Haleluya, haleluya kanisa.
Praise the Lord, church.
Haleluya tena.
Amen.
Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you.
Mungu atubariki sana.
May our God bless us.
Binafsi namshukuru Mungu kwa yale anaendelea kutenda.
Personally, I thank God for what He is doing.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu anaendelea kutenda maajabu ndani ya maisha yangu.
And I keep thanking God because He's still doing great things in my life.
Na naamini pia anatenda maajabu ndani ya maisha yako.
And I believe He is also doing in your life.
Ndio maana ninakuwa na haja yote ya kumshukuru Mungu kwa yote anayoyatenda.
And that's why I have that courage of praising Him in all my life.
Namshukuru Mungu tena kwa kuweka neno lake ndani ya mdomo wangu.
And I also thank God for putting His word into my life.
Kwa sababu yale naenda kuyaongea ni neno lake.
Because what I'm going to talk is going to be His word.
Yangu binafsi ni mengi sana, lakini yale nitayaongea ni neno la Mungu.
What I'm going to be talking is going to be the word of God.
Mungu atubariki sana.
May God bless us.
Namshukuru sana tena, nilisema namshukuru sana kakaangu Solomon
I thank you and thank you again to my brother Solomon.
kwa sababu last week alinigusa sana,
Because last week he touched me.
na kupitia mahubiri yake ya last week,
And through his teaching or preaching from last week,
ni hapo nilikuwa nikikaa hapo chini na nikasema, Mungu, inabidi tuendeleshe na kuambia watu kuhusu imani katika huo msalaba.
and that's where when I was sitting there, and I said, God, we have to keep telling people about this cross.
Kaka yangu alitufundisha kuhusu msalaba
Our brother taught us about the cross.
na akatuambia kuwa mbinguni kulikuwa mkutano mkubwa,
And he told us that in heaven there was a gathering.
na waliuliza ni nani ataenda kumkomboa mwanadamu.
And they asked, who is going to save the humanity?
Lakini kila mmoja alikaa akaangalia na akasema, ninavyoona huko kumeharibika,
But everybody checked around. And each and every person looked and said, the way it's down there,
mimi siwezi kwenda, mimi siwezi karibia.
I can't even go there.
Lakini Yesu ambaye ni Baba,
But Jesus, who is our Father,
niliona last week baba mwingine alikuwa anatoka kazini.
I saw our father last week who was coming from work.
Niliona kwa social media
I saw on social media,
alikuwa anatoka kazini akaona nyumba yake inaungua,
and he was coming from work and he saw his house getting burned.
na akakumbuka watoto wake wawili aliwaacha wakilala basement.
And he remembered that he left his kid in the basement.
Huyo baba hakujiangalia haje mimi nitachomeka.
And this dad did not even think about him getting burned.
Alikimbia kwa hiyo nyumba na aka make sure amewaokoa hao watoto kwa basement.
And he went inside that room when it was burning.
Alitoka huko akiwa amechomeka mwili wake mzima na watoto pia wamechomeka.
And he came out from that burning house when he was burnt already.
Lakini namshukuru Mungu, huyo baba na watoto wawili wote ni wazima.
And I thank God because all that the dad and the two kids are alive.
Yesu ambaye ni Baba, Mungu wa kweli,
God, Jesus, who is the Father and the really God,
aliangalia mahali alitoka na huyu mwanadamu,
and he sees where he came from with this human.
akasema, mimi siwezi kuacha watoto wangu waangamie,
And he said, I can't leave these children to die.
na nitajitolea niwezavyo niende kuwakomboa.
I will try my best the way I can to make sure that I redeem these people.
Kaka yangu alisema kwamba angewish huyu Yesu wangemfungia kwa room, wamchape vile wapendavyo,
And our brother said he could wish that this Jesus could be like locked in the room for him to be like exposed.
lakini haikuwa hivyo.
But it wasn't like that.
Walimtoa hadharani, walimchapa vibaya sana, walimwaibisha vibaya before, mbele ya uso, mbele ya mama yake, mbele ya watoto, mbele ya watu ambao amewasaidia.
But they exposed him open in a public area. They ashamed him. They ashamed him even before his own mother. Before even they exposed him before even the people who even he helped even.
Walimwacha uchi utupu,
They left him naked, naked.
hawakuacha nguo yoyote mbele ya mwili wake,
There was no clothes on him.
kwa sababu yangu mimi na wewe tuokolewe.
Because of me, you and me to get saved.
Sasa leo ninakuuliza, unaamini haya mateso ya msalaba?
And today I'm asking you, Do you believe in this suffering of the cross?
Unaamini kuwa ni Yesu tu ndiye Baba na Mwokozi wako?
Do you believe that Jesus is the only your Father and your Redeemer?
Unaamini kuwa msalaba utakaoubeba ni msalaba wa Yesu peke yake?
Do you believe that the only cross that you're going to carry is the cross of Jesus only?
Kaka yangu akasema kwamba wengine unapopitia shida unasema huu ndio msalaba wangu.
And our brother said that when people go through suffering, they start saying, this is my cross.
Lakini akatuambia kuwa hiyo ni mapito peke yake.
And he said, these are only pathways.
Huo sio msalaba unatakika kuubeba.
That this is not the cross that you're supposed to carry.
Msalaba ambao unastahili kuubeba ni msalaba wa Yesu peke yake.
That the only cross that you're supposed to carry is the cross of Jesus.
Sasa leo ninakuuliza, unaamini katika huu msalaba?
Now the question that I'm asking you, do you believe in this cross?
Imani katika msalaba.
The faith in the cross.
Leo tunaenda kujifunza, tunaenda kukumbushana tena kuhusu imani katika msalaba.
Today we are reminding each other again about the faith that is in the cross.
Imani katika huu msalaba.
The faith that is in that cross.
Acha tuende kwanza kuona imani ni nini.
Let us go and see what is faith.
Tunaenda kusoma Biblia yetu katika Waebrania 11 mstari wa kwanza.
We are going to read our Bible in the book of Hebrew
11 mstari wa kwanza.
11, Hebrew 11, verse 1. Let us read. Can I read in Swahili? Okay, I have Swahili Bible. The Bible says, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba
The Bible tells us this,
imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo,
that faith is to have things that are not, that are being hoped for.
mambo tusiyoyaona.
There are things that we can't see.
Huo ndio imani.
That is faith.
Imani ni kuwa na uhakika wa mambo tunayoyatarajia, mambo tusiyoyaona.
The faith is to have assurance of things that we hope for.
Uhakika.
Having confidence.
Uhakika ni kitu ambacho unakuwa unakiaminia, hapana 99, 100%.
Confidence is something that you really trust in and you're not like 99%, but 100%.
Uko sure, uko sure 100%.
That you are really 100%.
Hiyo ndio kitu inaitwa uhakika.
And that's what we call confidence.
Imani.
Faith.
Imani, ndugu zangu.
Faith, brethren.
Tunasikia kuwa imani uko sure au hauna mashaka yoyote.
That we hear that faith is having something like you confident 100%, you don't have any doubt.
Acha nikwambie, mimi na niliwahi kuambia Pastor Tio tena.
And let me tell you, I even shared this with Pastor Theo.
Nilimwambia Pastor Tio nikasema,
I told Pastor Theo this.
ijapokuwa kila mtu kwa hii Winnipeg atashikwa na COVID, mimi sitawahi shikwa nayo.
I told Pastor, even if everybody can get COVID, but for me, I'll never get it.
Kama huyu Mungu ambaye mimi ninamwamini,
And if the God that I believe in,
huyu Mungu ambaye amebadilisha maisha yangu, ni Mungu ambaye Mungu wa ukweli,
the God that who changed my life, the God who is a God, the real God, I will never ever catch those disease.
sitawahi shikwa na hayo magonjwa. Imani, mambo unayoyatarajia, mambo usiyoyaona.
That is faith. That is faith, the things that you hope for and the things that you don't even see.
Lakini ikafika mume wangu ako na imani ambayo imani ndogo kabisa.
He reached that my husband, he really doesn't have that strong faith.
Aamini kabisa katika kanisa, katika mambo ya Mungu.
He really doesn't believe in God things.
Na wakati COVID ilienda juu,
And when COVID started heating up,
akakuwa anatuambia hakuna mtu atatoka kwa nyumba kwenda kanisani.
and he was like, nobody's going to be leaving the house to go to church.
Akafungia watoto kwa nyumba, akasema
Leave here to go to church.
Lakini nikamwambia kama watoto watabaki, acha wabaki.
And she told him that if children will stay here, let them stay.
Lakini kama bado tunaenda makazini, tunaenda kwa mastore,
But if we still going to church, we still going to stores,
na mimi inabidi niende kanisani.
and I have to go to church too.
Na wakati hiyo hiyo Sunday mimi nilikuja kanisani,
And the same Sunday when I came to church,
nikarudi nikaenda kazini, akanipigia simu akaniambia rudi, mimi niko mgonjwa kabisa kabisa.
and I went to work, and he called me and he told me, please, can you come back? I'm really sick.
Niliporudi nyumbani hakuwa anaweza hata kupumua.
And when I went home, I found like he was really in a bad condition because he couldn't even breathe.
Na nikachukua rapid test, nikapima nikapata yuko positive.
And when I tested him with a rapid test, and I found that he was positive.
Haikupita siku mbili, nyumba yangu mzima
And didn't even take 2 days, the whole of my family, everybody was positive.
kila mtu alikuwa positive. Mpaka mtoto ambaye alikuwa anaishi kwa mgongo wangu alikuwa positive.
Even the kid that I was talking
Alikuwa anakohoa kwa mwili wangu, alikuwa positive.
the kid was like coughing on my own back, and she was positive.
Lakini nakuambia nilipima mpaka wiki mbili, sikuwahi kuwa positive.
And I'm telling you, I keep testing, testing for 2 weeks, but I never got positive.
Hii nataka nikuoneshe tu imani.
That I want to assure you and show you faith.
Imani unakuwa sure na kitu unachokitarajia, kitu usichokiona.
Faith is being sure of what you believe, something that you cannot see.
Acha tuende kuona njia za imani.
Let us go and see the ways that faith goes on.
Imani pia inakuwa na processes yake.
This faith has also another process.
Hauwezi sema tu mimi ninaamini.
You can't say only I believe.
Unaamini aje?
How do you believe?
Unaamini Bwana Yesu Kristo?
How do you believe Christ?
Unamwamini aje?
How do you believe Christ?
Tunaenda kuona njia ambazo imani inakuwa inapitia.
We are going to see the ways that faith goes in or foundation.
Na pointi ya kwanza tunaenda kuona imani inakuja kwa kusikia.
The first point that we are going to see is that faith comes through hearing.
Imani inakuja wakati wewe unapata information.
The faith comes when you hear, you get some information.
Acha tuende kusoma Biblia yetu katika Marko 5:25.
Let's go and read our Bibles into the book of Mark 25 or 5:25.
5:25.
Mark 5:25.
Itateremka tu.
Mark 5:25.
Tunasikia ni jinsi gani tunaenda kuwa na imani. Ndugu yangu, fuata hizi processes za imani na zitakusaidia.
Hallelujah. Mark 5:25. The Bible says, tunasoma katika kitabu cha Marko Mtakatifu 5:25, right?
Amen, amen. Yes.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen, amen.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Amen.
27. Aliposikia habari ya Yesu, can I stop there?
Ndio unaweza stop pale kakaangu.
Asante sana.
Biblia inatuambia kwamba huyu mwanamke
That the Bible tells us that this woman,
alivujwa damu kwa muda mrefu.
that she bleeded for a long time.
Lakini kuna wakati alisikia habari za Yesu.
But there came a time she heard about the story about Jesus.
Tunasema kuwa imani inakuja kupitia information.
We say that faith comes through information.
Kusikia.
Just hearing.
Huyu mwanamke alisikia habari za Yesu.
That this lady had a lot of information concerning Jesus.
Pointi ya kwanza, information.
The first point, information.
Tunateremka pointi ya pili.
We are going down into second point.
Imani inakuja kupitia kuwa na
That the faith comes through conviction.
Uko convaincu.
You become convicted, or convicted, yes. Or you become convinced.
Unakuwa convaincu, uko manake uko sure.
You become convinced until you end up getting hard, like confident, being confident. Yeah, 27.
Teremka sasa chini kakaangu.
Tunasoma 20 na tulikuwa nasoma 27 kwamba aliposikia habari za Yesu alipita katika makutano kwa nyuma akaigusa vazi lake.
Amen. Amen.
28. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kukuwa convaincu.
She was convinced.
Huyu mwanamke
This woman,
alisema ndani mwake,
she said inside her heart
oh my God, mimi nikigusa tu vazi lake,
that if I only touch his garments,
nikigusa tu vazi lake
if I only touch his garments,
nitakuwa nimepona.
I will be healed.
Ndani mwake alikuwa convaincu,
Inside her heart, she was convinced already.
alikuwa sure, alijua nikigusa tu vazi lake.
She was 100% sure. She knew if I only touch his garments.
Acha tuache kwanza hii story. Tukiangalia historia ya Zakayo,
Let's just forget about this story and focus on Zacchaeus.
Biblia inatuambia kwamba
The Bible tells us
Zakayo pia alikuwa amesikia habari kwamba,
that Zacchaeus heard about any information,
akasikia kwamba leo huyu Yesu atatembelea hii kijiji yetu.
and he heard that this Jesus is going to visit our city.
Alipata information, alisikia na akasema, mimi mahali niko hapa chini
So he got information. He heard. And he said, wherever I am, the way I am,
siwezi muona huyu Yesu.
I can't even see this Jesus.
Lakini akakuwa convaincu ndani mwake, akasema nitapanda tu kwa ule mti, nitaenda nipande kwa mti
But he was convinced. And he said, I have to go on the tree. I have to climb the tree in order for me to see Jesus.
ili nimuone Yesu. Alikuwa convaincu ndani mwake.
He was convinced.
Abrahamu ambaye tunamuita baba wa imani
Abraham, the one we call the father of faith,
alikuwa pia amesikia habari za Yesu,
he also heard the story of Jesus.
akajua kuwa huyu ambaye sisi tunaabudu hizi miungu
And he said, the one that we worship, the small God, is a God, the small God that we worship does not help us.
ni miungu ambayo haitusaidii, ni miungu ambayo haiongei,
And these are the small gods which are not talk, they don't talk.
ni miungu ambayo haifanyi kitu chochote.
These are small gods which are have not, they don't do anything.
Lakini alisikia kuwa kuna Mungu,
But he heard that there is a God,
Mungu ambaye aliwahi mkomboa Noa na familia yake,
the God that who saved Noah and his family.
na ndani mwake akakuwa convaincu, akasema huyo ndiye Mungu nitakayefuata.
In his heart, he was convinced. And that is the God that I'm going to follow.
Akasema huyo ndiye Mungu nitakayeabudu.
And he said, that is the God that I'm going to follow.
Pointi ya pili, kuwa convaincu.
The second point, being convinced.
Tunateremka pointi ya tatu.
The third
Pointi ya tatu ni kuchukua sasa hatua.
point is making a step.
Kama unataka imani yako iwe strong, fuata hizi,
If you need your faith to be strong, you need to make or take a step.
inabidi uchukue hatua.
It requires you to take a step.
Teremka kakaangu.
Let us go down to 29. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema katika kitabu cha Marko 5:29 ndio tupo.
Amen.
Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. 30. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka.
Kakaangu, mimi naishia hapo.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Haleluya, haleluya kanisa.
Hallelujah, church.
Tunajua kuwa katika Biblia
You know, in the Bible,
yeyote ambaye alifanikiwa
anybody who succeeded,
ni ambaye aliwahi chukua hatua.
anybody who took action
Katika maisha haya tunaishi leo,
in the life that we live in,
ukitaka kufanikiwa
if you wanna succeed,
inabidi uchukue hatua.
you need to take a step forward.
Katika maisha ya kiroho, ukitaka kufanikiwa, ukitaka kuona huyu Yesu, inabidi uchukue hatua.
In spiritual life, if you want to go forward, if you want to see Jesus, you need to take a step forward.
Inabidi uchukue hatua.
You need to take a step forward.
Wacha kukaa mahali unakaa.
Don't sit on your usual comfort zone.
Abrahamu alichukua hatua,
Abraham took a step forward.
akaacha ndugu zake na kila kitu na village yake,
And he left everybody, all his people, and he left his village.
na akaenda mahali hakuwa hata anajua ni wapi anaenda.
And he just went where he didn't even know.
Huyu mwanamke aliyekuwa anavuja damu
And this lady who was bleeding,
angesema nikae tu hapa, Yesu atakuja kunitafuta,
if she could say, let me sit down and wait until Jesus comes to me, she couldn't get cured.
angepona. Lakini alichukua hatua.
But she had to take a step forward.
Alisema ijapokuwa mimi niko isolated,
And she said, even if I'm isolated, I'm put aside,
inabidi niende tu nijiingize kwa watu.
I have to fulfill, just try to go into and try to pursue and go and ask.
Alichukua hatua. Alichukua hatua.
She took a step forward.
Alichukua hatua.
She took a step forward.
Tulisikia kuhusu Zakayo pia,
We heard about Zacchaeus.
alichukua hatua,
He took a step forward.
ambaye alikuwa mtu alikuwa na pesa,
This guy was a rich man.
hakuangalia watu wataniona aje,
He didn't even think of how people are going to see me.
watanicheka, lakini alichukua hatua.
They will laugh at me. But he took a step forward.
Alijua udhaifu wake, alijua nini inaweza fanya asione Yesu.
He knew his weakness. He knew what can make him not to see Jesus.
Alijua nikikaa hapa sitaona Yesu,
He knew even if I keep sitting here in my comfort zone, I will not see God, Jesus.
ijapokuwa mimi niko na pesa sitamuona,
No matter how much money I have, I will not see Jesus.
lakini inabidi nichukue hatua.
But I need to take a step forward.
Na akachukua hatua.
And he took this step forward.
Alipopanda juu ya mti
When he climbed on the tree and he saw Jesus,
na akamwona Yesu. Tunaona aina tatu za steps za imani.
we can see three ways of faith.
Ndugu yangu,
My brethren,
ukitaka uwe na imani ambayo iko strong,
if you want to get a strong faith,
ukitaka yale ambayo una struggle nayo yakuwe successful,
if you want everything that is making you struggle to be successful,
na ukitaka ukue kabisa katika njia ya msalaba,
and if you want to be really in the ways of a cross,
ukitaka kabisa ukuwe na Yesu wa ukweli,
and if you want really to have the real Jesus,
inabidi ufuate hizi steps.
that you have to go through all these steps.
Inabidi uangalie jinsi gani utapata information.
You have to know which way you can get information.
Inabidi ukuwe convaincu
You need to be convinced,
na uchukue hatua.
and you have to take a step forward.
Usipofuata hizi steps,
If you don't follow these steps,
imani yako itakaa hapo hapo tu,
your faith will still be there.
na mwaka kwenda utajipata uko hivyo hivyo.
And years and years, you will still see yourself in the same way.
Acha twende kuona aina tatu sasa za imani.
Let us see the three types of faith.
Tunaenda kuona katika hizi aina tatu za imani,
We are going to see within these three types of faith,
Biblia inatuambia kuwa imani ya aina ya kwanza ni imani ambayo imekufa.
the Bible tells us that the first faith is the faith that is dead.
Aina ya kwanza ya imani ni imani ambayo imekufa.
The first type of faith that we are going to see is the faith that is dead.
Tukimaliza
We call self-introspection.
Na ukipata imani yako haijafika, angalia ni jinsi gani utaifikisha katika aina ya inayotaka.
Check yourself. And if you find yourself that your faith is not at the level that you is supposed to be, just see what can I do so that my faith reaches.
Tunasema aina ya kwanza ni imani ambayo imekufa.
We are saying the first faith is the faith that is dead.
Kakaangu, soma katika Yakobo
Let us read in the book of James.
2:14, 17.
We are going to read in the book of James, second chapter 2, verse
14, 17.
14 to 17. Tunasoma katika kitabu cha waraka wa Yakobo 2, tunasoma 14 hadi 17.
Amen, amen.
Biblia inasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Question. 15. Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? 17. Hivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Amen.
Amen, amen kanisa.
Amen.
Tunasikia kwamba
We can hear that
imani ambayo imekufa
the faith that is dead,
ni imani isiyokuwa na matendo.
that the faith that has no deeds,
Imani isiyokuwa na matendo.
that there is a faith that has no deed.
Unamwona mwenzako ako na shida
You see your brethren is in trouble,
na unaweza kumsaidia,
and you can help the person.
na unasema wewe nenda kwa amani, Mungu akubariki.
And you say, go in peace, may God bless you.
Unafikiria hii imani kabisa inaweza okoa?
Do you think this faith will help you?
Imani ambayo imekufa
The faith that is dead
ni imani ambayo inaishia tu kwa connaissance yako.
is the faith that is only limited on your knowledge.
Imani ambayo haina matunda yoyote.
It's the faith that has no fruit.
Unajua lakini hauproduce kitu chochote.
You know, but you can't produce anything.
Unapata watu, mtu anakaa katika Ukristo,
You will find somebody is in the Christianity.
anajua maneno ya Mungu yote, anaweza kukuhubiria na unasema Mungu ameshuka kabisa,
He knows all the God's words. He can preach for you and you can even think that the Lord is coming down.
lakini matendo yake imekufa kabisa.
But his deed is dead.
Mambo anayoyafanya iko different na yale anayoyaongea.
The things that he does is totally different from what he
Hakuna kitu chochote anachokifanya.
But there is nothing good that he does.
Hiyo ni imani ambayo imekufa.
That is a faith that is dead.
Biblia inatuambia kwamba imani kama hiyo ni imani ambayo haikupeleki mahali popote.
The Bible tells us the faith like that is a faith that does not take you anywhere.
Tuteremke kwa haraka tuone aina ya pili ya imani.
Let us see the second faith.
Aina ya pili ya imani ni imani ya mashetani.
The second faith that we have is a demonic faith.
Hii aina ya pili ya mashetani, twende kusoma kakaangu.
The demonic faith,
Tunasoma katika Mathayo 8
we are going to read in the book of Matthew chapter 8,
28, 29.
28, 29.
Amen.
We are reading in the book of Matthew 8, 28, 29.
Amen, amen.
Tusome katika kitabu cha Mathayo 8, 28 hadi 29. Biblia inasema, Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakalimo hata mtu asiweze kupitia njia ile.
Amen. Amen.
29. Na tazama wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu?
Amen.
Amen.
Amen. Tunasikia kwamba imani ambayo okay.
Okay. Let's finish. Yeah. Tuna nini nawe, mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Tunasikia kwamba imani ya mashetani
We have had the faith of demonic.
ni imani ambayo inakuwa iko agité,
It's a faith that is addicted. I agitate something like that is
ambayo inaongozwa na spirit za shetani,
It's the faith that is led or that is guided by the spiritual stuff.
ambayo inakuwa na connaissance kwanza.
This faith is the faith that is having knowledge.
Yaani after kukuwa na connaissance inakuwa sasa na hisia.
After having knowledge, they are like, they have the guts, or I don't know which word I can use there.
Yaani hii imani ya mashetani, tukisikia Bible inatuambia kwamba hawa watu walikuwa na mashetani,
The Bible is telling us that these people had demons.
na after kuwa na mashetani walimtambua Yesu.
Even if they had these demons, but they still notify or they still recognize Jesus.
Hizo shetani ziliona Yesu na zikamtambua.
When these demons saw Jesus, they recognized him.
Connaissance.
They knew, they have knowledge.
After kumtambua Yesu, zikaanza sasa kukua agité ndani yake.
After recognizing Jesus, they start coming out.
Zikaanza kusense na kusema unatufuata, unakuja kutuangamiza.
They start sensing, saying, you came here to demolish us.
Hii imani ya mashetani ni imani ambayo inaishia ku sentiment.
The faith that is the demonic faith is the one which is full of feelings.
Acha nikupatie mfano ili uelewe vizuri.
Let me give you an example in order for you to understand.
Mfano, kaka yangu nilisema alihubiri last week akanigusa sana.
I said my brother preached last week and he touched me.
Kisha nikasikia kabisa moyo wangu umegusika kabisa.
And I really felt my heart touched.
Hiyo ni sentiment kwanza.
That is feelings.
Nasikia moyo wangu umegusika kabisa.
I had my heart felt it.
Lakini after moyo wangu umegusika,
When my heart gets touched,
nini nimefanya?
what did I do?
Imani ya mashetani
The demonic faith
ni imani ambayo mtu unaweza sikia mtu pastor anahubiri,
is the faith that when you hear the pastor speaking or preaching,
unasikia neno la Mungu linakugusa kabisa.
and you feel that the word of God is touching you,
Lakini after tu amemaliza kuhubiri, imebaki hapo.
but once he finished to preach, it's done.
Hakuna matendo yoyote.
There is no action at all.
Imekugusa, umekuwa na feelings, lakini hakuna kitu chochote umefanya.
So the word just touched you and you had a feelings, but nothing remained in you.
Imani kama hiyo unafikiri inaweza ikakuokoa?
The faith, like, do you think that faith like that will ever save you?
Hiyo ni aina ya pili ya imani.
That is the second type of faith.
Na tukienda ya mwisho, aina ya tatu ya imani ndiyo imani ya kweli sasa.
And if we go the third one, which is the last faith,
Biblia inatuambia kuwa imani hiyo ni imani inayookoa.
and the Bible tells us this is the real faith, this is the faith that is saved.
Ni imani inayoleta mabadiliko.
That this faith brings changes.
Ni imani inayotenda matendo.
That this faith is the faith that brings things out.
Kaka yangu, 2:18.
Next, go back into the book of James.
Tusikie jinsi gani hii imani inastahili kukua.
James 2:18. 2:18. 2:18, the Bible says.
Amen, amen.
Tunasoma katika kitabu cha Yakobo 2:18.
Amen.
Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, mimi ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tunasikia kuwa imani aina ya tatu ni imani ambayo inakuwa na matendo.
We heard that the faith which is the faith type 3, which is a faith which has deeds.
Imani inayoleta mabadiliko.
This is the faith that brings changes.
Aseme ukinionyesha imani yako, unionyeshe imani yako
That show me your faith,
na mimi nikuonyeshe imani yangu inayoleta matendo.
and I also show you my faith which brings action.
Imani ya kweli ni imani inayoleta matendo.
That the faith, the real faith, is the faith that shows deeds.
Sasa ndugu yangu, nataka siku ya leo ujiangalie.
My brethren, I want today you have to check yourself.
Tumesikia kuwa processes za imani
We have had the processes of this faith,
ni kwanza kuwa na information
that you have first to have information.
ndani mwako, ukuwe convaincu
In you, you have to be convinced.
and then uchukue hatua.
And then take a step forward.
Na aina za hii imani
And the types of this faith.
ni imani ya kwanza ambayo imekufa kabisa.
And the first one is the one which is dead.
Imani ya pili ni imani ya mashetani,
And the second one is the demonic faith.
na imani ya tatu ni imani ya kweli kabisa ambayo iko na matendo, ambayo inaokoa.
And the third one is the real faith, which has the action, the one that saves.
Sasa wewe imani yako iko mahali gani?
Where is your faith?
Ndugu yangu, imani yako iko mahali gani?
My brethren, where is your faith?
Hiyo imani ambayo uko nayo,
The faith that you have,
unafikiri ni imani ambayo itakupeleka katika njia ya msalaba?
do you think the faith that you have is the one that is going to lead you into the cross?
Unafikiri hiyo imani kabisa ni imani ambayo itakufanya wewe umuone huyu Mungu?
Do you think the faith, the type of faith that you have is going to make you see God?
Nataka ujiangalie vizuri siku ya leo na uangalie uko wapi.
I want you to do self-introspection. I want you to check where are you.
Wewe uko katika imani ya kwanza, aina ya kwanza ama ya tatu?
Are you in the first step of faith or the second type of faith or third one?
Wewe ni mtu ambaye unaleta matunda.
Or are you the person who brings fruits?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Mungu atuwezeshe sana.
May God make us able to.
Mungu atupe nguvu kabisa.
May God strengthen us.
Tukisikia hao watu katika Biblia
If we hear these people in the Bible,
walipata information ya Yesu, walisikia Yesu anakuja.
they had information about Jesus. And they heard Jesus is coming.
Kwa sisi siku ya leo tutapata information ya Yesu wapi?
For us, where are we going to get information of Jesus?
Tutapata information ya Yesu wapi?
Where are we going to get Jesus' information?
Ili tuanze processes ya imani, ili tukue convaincu, ili tuchukue hatua.
So that we can start the new process of faith. So that we can be convinced. In order for us to take a step,
Information yote tutaipata ndani ya Biblia.
all the information that we're going to have is in the Bible.
Information ya Yesu tutaipata ni ndani ya Biblia.
All information concerning Jesus, we're going to get them into the Bible.
Tutaipata tunaposoma Biblia.
We will get them when we read the Bible.
Kakangu, soma Warumi,
Let's go and read the book of Romans.
tusikie jinsi Biblia inatuambia ni wapi tutapata information za Yesu.
Let us see how the Bible tells us where are we going to get the information of Jesus.
Warumi
We are reading in the book of Romans
10:17.
10:17. Tunasoma katika kitabu cha Warumi, waraka wa Warumi, tunasoma Warumi 10:17.
10:17. Amen.
Biblia inasema, Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Biblia inatuhakikishia kuwa
The Bible assures us
kwamba chanzo cha imani
that the beginning of faith, that is hearing.
ni kusikia. Tutasikia wapi hizi habari za Yesu?
Where are we going to hear this Jesus information?
Biblia inasema ni ndani ya neno la Mungu peke yake.
The word says in the Bible.
Ndugu yangu, unasema unampenda Yesu.
My brothers, you say you love Jesus.
Ni mara ngapi unasoma Biblia yako kwa siku?
How many times do you read your Bible a day?
Tunakuwa na kama kawaida ya maisha siku hizi,
We've come to develop a certain, just unusual life.
sisi wote, hata mimi,
Even me too, everybody.
before uende kulala ni simu kwa mkono, simu.
Before you go to sleep, it's a phone on your hands.
Before uende kulala, before niende kulala, hata mimi saizi namwambia Mungu, niwezeshe Baba, before niende kulala, acha nisome neno lako.
When you go to sleep, it's your phone on you. Before I go to sleep, it's a phone on my hand. Now I'm telling God, please make me. Before I sleep, can I read out your word?
Before niweke mguu wangu chini,
Before I put my legs down, let me read your words.
acha nisome neno lako. Tunakuwa na bad habit.
Hallelujah. We are developing a bad habit.
Kila siku mbele uende kulala ni simu mkononi.
Before you sleep, you only take your phone.
Na sometimes tunalala late, tumechoka.
Even sometimes we sleep late just on the phone.
Simu. Tuko kwa social media.
We are on social media.
Unapoamka kitu ya kwanza unagusa
When you wake up, the first things you touch is your telephone.
ni simu. Unapoamka,
When you only wake up,
oh my God, Mungu atusaidie sana.
may God forgive us.
Mungu atuokoe kwa sababu tumefungwa bila kujitambua.
May God redeem us. Because we are tied up. We are tied up without even noticing.
Tumefungwa kabisa, na sio kitu rahisi tunaweza toka.
We are tied up without noticing. And it's not something is that we're going to come out from.
Ni neema ya Mungu peke yake, kwa sababu tumefungwa.
It's only the grace of God. Because we are tied up.
Ikiwa nimefungwa hivi, siwezi toka, ni ngumu.
We are tied up. I can't come out from that place. It's very hard.
Inahitaji neema, inahitaji maombi, inahitaji tuchukue hatua.
We need grace. We need prayers. We need to take a step forward.
Inabidi uchukue hatua, hautatoka ndugu yangu, kwa sababu umefungwa.
We need to take a step forward. You will never come out, my brother, because you are tied up.
Na kuhakikishia leo umefungwa.
I'm assuring you today you are tied up.
Kama unalalanga saa 7 usiku, kama nalalanga saa 9 usiku nikiwa kwa social media, sijui hata mahali Bible yangu inakuaga.
If you sleep at 1 a.m., if I sleep at 3 a.m., I'm just on social media. I don't even know where my Bible is.
Nimefungwa, nimefungwa, nahitaji neema, nahitaji neema, nahitaji kuchukua hatua kwa sababu nimefungwa.
I'm tied up. I am tied up. I need grace. I need grace. I need to take a step forward. Hallelujah. Because I am tied up.
Oh, nimefungwa, nahitaji neema.
I am tied up. I need grace.
Kaka yangu, umefungwa, unahitaji neema ili uchukue hatua.
I'm tied. You are tied up. You need grace for you to go forward.
Biblia inatuambia kwamba
The Bible tells us
kwa kusoma tu neno la Mungu ndipo hapo imani inakuja.
just reading the Word of God, and that's where your faith grows up or comes.
Huu mwili pasipo roho, huu mwili umekufa.
This body, without the spirit, the body is dead.
Imani pasipo matendo,
The faith without deeds, the faith is dead.
imani imekufa. Na imani tutaipata
And the faith, we're going to get it by reading the Word of God.
kwa kusoma tu neno la Mungu. Mungu atuwezeshe sana.
May God make us able to.
Mara nyingi tunakuwa waoga.
Sometimes we scare.
Mara nyingi hatufikii mahali tunataka kufikia
Most of the time we don't reach where we're supposed to reach because we are scared.
kwa sababu tunakuwa waoga. Sikiza, Yesu alipotembea juu ya maji,
I listened when Jesus was moving on top of water.
Petro alijaribu kumfuata.
That Peter tried to follow him.
Petro alitembea juu ya maji, akatembea juu ya maji.
Peter, he stepped on water and he made another step on top of water.
Alipoona dharuba imekuja,
When he sees When he saw the storm came, and Peter got scared, and at the same time he starts sinking into water.
Petro akashikwa na uoga, na Petro akaanza kuzama ndani ya maji. Uoga, uoga, uoga unafanya imani yetu pia inakuwa chini.
Fear. Fear makes your faith, our faith.
Uoga unafanya tusichukue steps.
Fear makes us not to move step ahead.
Unasema ninapojaribu mimi
Because when you try to say, if I try,
na nisipofikia, si watanicheka.
if I don't reach, they will laugh at me. Hallelujah.
Ninapojaribu kusimama hapo na nitangaze neno la Mungu, na wakiniona mimi ambaye nilikuwa nafanya haya madhambi yote,
If I try to stand here and I try to proclaim the word of God, if they see me who was doing these bad things, people will talk about me.
watu watanisema aje? Sikia nikwambie, mimi nimetoka mbali, nimefanya kila kitu nimefanya kwa shetani,
Let me tell you, I came very far. I did what everything I could to Satan.
lakini nashukuru Mungu, namshukuru Mungu baba kwa sababu mahali nimefika ni neema ya Mungu, na neema haikukuja hivi tu peke yake.
But I thank God today, because where I am now, hallelujah, it's the grace of God. And the grace did not come easily. It's not come, it didn't come easily.
Nilichukua hatua.
I had to take a step forward.
Nilikuwa natoka kwa nyumba, mume wangu anafunga mlango, ananiambia hautaenda kanisani.
I was coming from home, and my husband could lock the door. Then he will say, you will not go to church.
Nachukua taksi, nikiingia kwa gari nakuta ametosha betri ya gari, gari haiwezi waka.
And I take taxi. When I go into the car, when I go home, I find he will remove the battery from the car.
Oh yes, oh yes.
The car will not start. Oh my God.
Nachukua taksi kaka yangu.
And I will take taxi. Oh yes. Wait.
Imani haikuji kwa urahisi.
The faith does not come easy.
Ukitaka Mungu abadilishe maisha yako, inabidi uchukue hatua.
If you want God to change your life, you need to take a step forward.
Inabidi uchukue hatua.
You need to take a step forward.
Dada yangu, chukua hatua.
My sister, my brother, take a step forward.
Mungu anakuhitaji. Mungu ameweka vipaji na karama ndani mwako, lakini anataka uchukue hatua.
God has put talents or gifts in you, but He wants you to take a step forward.
Anataka uchukue hatua.
He wants you to take a step forward.
Ubarikiwe sana. Acha tuende kusimama kwa miguu yetu, twende kumwomba Mungu atuwezeshe.
Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Let God help us.
Mungu atoe uoga ndani mwetu.
Let God remove fear into us.
Tunapoona milima, tunapoona dharuba,
When we see mountains, when we see storms, oh, let's stay in the faith so that we don't sink.
tukae katika imani ili tusizame. Mungu atuwezeshe.
Oh, yes. Let God help us.
Mungu atuwezeshe.
Let God help us, brethren.
Enda kufungua mdomo wako.
Oh, just pray, open your mouth.
Enda kufungua mdomo wako. Mwambie Baba, niwezeshe.
Tell him, God, help me.
Niwezeshe Baba.
Help me, God.
Peke yangu sitaweza.
Help me, God.
Peke yangu sitaweza.
I will not make it.
Jaribu ni nyingi Bwana.
Oh, troubles are there.
Milima ni mingi.
Temptations are many.
Milima ni mingi. Baba niwezeshe.
Oh, Jesus, mountains are many.
Baba utuwezeshe Bwana.
Let me make it, oh God.
Utuwezeshe Mungu.
Oh, yes.
Utuwezeshe Ebeneza.
Oh, Jesus, thank you, Lord.
Utuwezeshe Bwana.
Baba, thank you, Jesus.
Utuwezeshe Mungu.
Help us, Lord.
Ondoa uoga ndani mwetu.
Oh, yes. Oh, Jesus.
Ondoa uoga ndani mwetu.
Asante Mwamba, asante.
Ondoa uoga ndani mwetu.
Oh, yes.
Fungua mdomo wako.
Remove fear into us.
Fungua mdomo wako.
Open your mouth.
Mwambie Mungu, mwambie Mungu.
Open your mouth. Tell God.
Umuoneshe challenge yako iko mahali gani.
Show him the challenge.
Muoneshe pale mahali umefungwa.
Show him where you tied up.
Mwambie Baba niwezeshe, kwa sababu siwezi jifungua mwenyewe.
Oh, tell him, Lord, I can't make it. Oh. I can't tie up myself.
Nimefungwa Bwana, nimefungwa Bwana.
I can't untie up myself. I'm tied up, Lord.
Uniwezeshe Mungu, unifungue Bwana, unifungue Bwana, unifungue Mungu, tunifungue Mungu.
Let, oh God, help me, Lord. Oh, untie me, Lord. Untie me, Lord. Baba Jesus.
Tunamwalika pasta akuje atuombee.
Oh, oh yes, we call upon Pastor to come and pray for us.
Usituache na usitutuke kamwe, utusaidie kwa sababu Bwana, mambo haya tunayakosa, naweza tuma siku moja tunaenda kuzimu.
Siwezi, siwezi mimi peke yangu kushinda mambo ya shetani,
Tusamehe, utusaidie, kamata tuondolee kiburi, tuondolee madiskisio, utuondolee kushindana na Roho Mtakatifu. Oh Yesu, tuone msalaba, tuone msalaba ili tupate kufuata, tushike msalaba na tushike Mungu katika ukweli na uhaki.
lakini ninaomba Mungu, washa moto ndani yetu, washa moto.
2022 iwe ane mpya kwetu, iwe ane ya kukamata hatua mpya ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu.
Siwezi,
Ya maisha yetu, wakati tunapenda kuona manegatife yale yote yamevunja imani yetu.
Washa moto ndani yetu, washa moto,
Washa moto
Tusaidie Yesu.
washa moto ndani yetu, washa,
hapa leo.
washa moto ndani yetu, washa
Haleluya.
mioyo,
Mioyo iliyo baridi
inataka moto wako juu
ya
Ishara.
hitaji tutajazwa
zote tukipata moto wako ndani yetu. Siwezi,
siwezi mimi peke yangu kushinda mambo ya shetani.
kushinda
Lakini inaomba Mungu washa ndani yetu,
moto naomba,
naomba
moto juu yangu
ili
nihudumu kwa upendo na uhitaji
moyo wangu
iwe na bidii nyingi zaona
ya madhabahu takatifu na kuwekea moyo wangu juu ya sadaka yangu Mungu, washa moto ndani yetu, washa moto juu ya madhabahu takatifu na kuwekea roho yangu juu ya sadaka yangu Mungu, washa moto ndani yetu, washa moto juu ya madhabahu, juu ya madhabahu takatifu na kuwekea moyo wangu juu ya sadaka yangu Mungu, washa moto ndani yetu, washa moto, washa moto,
Ambia Mungu akuwashie moto.
washa
Washa moto.
washa moto ndani yetu, washa
Ambia Mungu siku ya leo akuwashie moto. Oh, washa moto.
washa moto ndani yetu, washa
Oh, kwa Philadelphia.
washa moto ndani yetu,
Oh, kwa mchungaji.
washa moto ndani yetu,
Oh, kwa wamama.
washa moto ndani yetu,
Oh, kwa wababa.
washa moto ndani yetu, washa
Oh, na watoto.
washa moto
Ndani yetu. Washa moto.
Shaka zako zipe zipeleke kwake Yesu, aliye mwaminiye hata ataona haya kamwe. Naamini, naamini, ninakuamini Yesu, naamini Yesu, roho, mwili na akili, vyote vya maisha yako. Anataka kutakasa, ujitoe Yesu, roho, mwili na akili, vyote vya maisha yako. Anataka kutakasa. Naamini, naamini, ninakuamini Yesu. Naamini, naamini. Inua mikono yako juu. Lift your hands up. We have listened to the wonderful message that God gave us about faith. Hallelujah. I want your faith to wake up. I want your faith to not, you have a faith of action. You tell God today, I'm praying God that God increase your faith. May the Lord increase your faith, brothers and sisters.
Ongeza imani yako.
May God bless you. May God increase your faith in Jesus' name. Wherever is blocking, wherever is obstacle, maybe you lose hope. Today I want to create a hope for you. There is a hope for you. There is a hope for what you are doing. There is a hope. There is a hope in your life. I decree now. Hope now. Hallelujah.
Akili yetu, roho yetu, Bwana.
Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. You are wonderful God.
Tutakase Bwana, tutakase Yesu, Bwana.
You are wonderful God. You are wonderful God.
Oh Yesu, tusaidie Bwana,
Increase my faith. Help us, Lord, to take step in everything you want to do. Give me small step. Give me the faith of action. Give me the faith. Help every single person here.
Bwana, tupatie imani ya matendo Bwana, imani ya matendo.
Increase your faith. Increase the faith of everyone.
Tusaidie imani ya matendo Bwana, siwe imani ya midomo, bali iwe imani ya matendo Bwana.
In Jesus' name, I decree now, may the Lord give you faith.
Acha Mungu akupe imani.
Maybe you lose hope.
Inamaanisha umepoteza imani,
You already lose hope.
maybe umekata tumaini.
Sometimes you say, maybe God doesn't listen to me.
Wakati mmoja unafikiria Mungu haelewi wala kusikie,
It doesn't mean that he's quiet.
sio maana kwamba ananyamaza,
If he doesn't speak to you,
hata kama hajaongea na wewe, lakini yuko na wewe.
but he is with you. I want to give you hope.
Nataka kukupatia imani, nataka kuongeza tumaini
I want to increase your hope that the Lord is with you, that he is going to do something.
ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe na atakwenda kufanya jambo.
This year, 2022,
Huu mwaka wa 2022 ni mwaka wako, ni mwaka wako.
it's your year. It's your year. God gonna do something.
Mungu atakwenda kutenda jambo.
God will increase your faith.
Mungu ataongeza imani yako.
God is opening your doors.
Mungu atafungua milango yako.
Receive it now.
Chukua kabisa, chukua jioni ya leo, chukua jioni ya leo katika jina la Yesu.
Receive it now. Receive it now. In Jesus' name. Amen.
Amen.
Clap your hand for Jesus.
Haleluya. Piga makofi kwa Yesu.
Thank you for the message.
Asante sana kwa ajili ya ujumbe wa leo.
Hallelujah.
Amena.
Shame for those who say the women should not preach the word of God.
Aibu kwa wale ambao wanaosema kwamba wanawake wasihubiri neno la Mungu.
See the powerful message we got today.
Angalia ujumbe mzito wa nguvu.
See how God used her.
Angalia jinsi Mungu anavyokutumia.
I was just there saying, God, where is man?
Nilikuwa tunasema Mungu, wanaume wako wapi?
Where is man?
Wanaume wako wapi?
We can have women preaching the gospel.
Tunaweza kuwa na wamama ambao watasimama kuhubiri neno la Mungu.
If you are listening to me on the social media, women, you can preach.
Ikiwa unasikia kwenye mtandao, wanawake, unaweza ukahubiri, unaweza ukaongoza, una uwezo wa Mungu.
You can share the message. You have the power of God. Amen.
Amen.
Thank you, man of God.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
This was a good translation.
Nashukuru Pia kwa ukalimani mzuri.
Amen.
Asante.
Let's listen to the announcement.
Acha tuyasikie matangazo.
The first announcement.